Ndani ya mseto.
Sugar, sugar, sugar.
Je, Willy M Tuva, tuko na Flash ndani ya nyumba. Yeah. Aha. Check it, check it, check it. Nimetema mamistari kibao ku make checks. Bado hawataki sukari, I get set. Nikiflex wana flex. J na maka sweat. Nikiroga kama mganga maspiga we get wet. Never met any challenges beating a lady yet. So forget getting rid of me, stay until I collect. Money in the bank, first place, be in my rank. Nimepanga ni hizi maset. Be a vet, life be getting a die, respect.
Right.
Yeah, Sugar ndani ya nyumba.
Sugar, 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 sugar.
Itabidi wakubali huu mdem ni mnoma. Simama kwenye bega la jitu kama na noma.
Yeah.
So sick niko na homa.
Daktari, naomba unipatie dawa. Yeah, manake tuko na utamu leo. Yeah, kama una feel hip hop basi leo lazima utaguswa. Mia, mtoto wa kike mwite Sugar Sugar, Sugar MC ndio niko naye kwenye show round hii ya tatu. Na najua kwamba leo lazima utadata kwa sababu mazuri ambayo ameandaa mengi ya kuweza kuyasikiliza, kuyafahamu pia na kuburudika. Mimi na wewe pamoja. Twitter follow us at Radio Citizen FM, DJ Flash unaweza kumcheki at DJ Flash Kenya. Lakini tumkaribishe mwanadada ama vipi? So welcome to the show.
Asante sana Willy.
Furaha yangu kuwa na wewe hapa.
Frangu kwa hapa.
Naomba nisikuulize maswali ya kawaida.
Sawa.
Naomba nikuulize maswali labda tofauti tofauti, lakini maswali sio kilichokuleta hapa. Naomba wewe mwenyewe kwanza utangulie kukuambia kilichokuleta leo kwenye Mambo Mseto ni nini?
Kwenye Mambo Mseto leo nimekuja kuzindua, kwanza kuna album yangu ambayo inaitwa Sweet imetoka sasa hivi. Lakini sasa mbichi kabisa zaidi hata ya hiyo album, nina single mpya ambayo inaitwa Tema Methali.
Tema?
Tema Methali.
Oh, ile masuala ya proverbs vitu kama hivyo.
Bas.
Tema Methali ipo kwenye album ama?
Ipo kwenye album. It's new, iko after album sasa.
Okay, all right. So this is a new project. Kwa haraka haraka labda kwanza uzungumzie album yako hii hapa ya Sugar.
Yeah. Yes, sasa album yangu imetoka, inaitwa Sweet.
Ya Sweet yani, okay. Album ya Sweet, sorry.
Yeah.
Aha.
Imetoka huu mwaka, alafu ina wimbo 12 songs na ni nyimbo ambazo zinaangazia, tuseme ni za hopeful music, yani za kupa watu moyo.
Moyo. All right.
Alafu pia hii album ni album ya charity, si album ya kawaida, siuzi album. Hii album ukiangalia hapa ndani pia kuna namba ya M-Pesa.
Eh?
Ni kweli.
Okay.
So nikimpa mtu album namwambia tuma kwenye hii charity. Hata haikuji kwa mfuko wangu, inaenda straight kwa children's home.
Okay. You're serious?
I'm very serious.
All right. So kile ambacho kinafanyika ni kwamba ukinunua album ya Sugar inaitwa Sweet, ni kwamba unatoa faida pia kwa kutoa charity. So tell us about this charity. Ni pesa zinaenda wapi?
Zinaenda kwa, kuna children's home ambayo iko Kibera, inaitwa Paradise Community Center. Lakini watu wengi wameniuliza kwa nini ulichagua this children's home.
Yeah, I would have asked the same.
So the reason why I chose this children's home ni kwamba yule mama ambaye anafanya kazi pale, anafanya kazi ambayo ni mzuri sana. She does something different. Yani anachukua wale watoto ambao wako kwa community alafu anaishi nao kwake. Si ati ni mahali pengine kando, anaishi pale na watoto wake, anaishi na watoto wengine pia mayatima, na ako pale ndani ya Kibera. Yani hayuko ati mahali ambapo kuna compound, kuna ndani ya nyumba yake.
Ndani ya nyumba yake.
Na si ati ni nyumba ya kifahari, ni nyumba ndogo.
Wow. Hey, okay.
Yeah.
This is so touching kiukweli.
Asante.
Sio jambo la kawaida kuona msanii anatoa album alafu afikirii mauzo ya mwende mwenyewe aweze kurudisha pesa alizotumia, gharama alizotumia katika kutengeneza album. Hilo naomba uniambie. Watakwambia yani uliamua tu kwamba hii kila kitu, kila senti iende kule.
Kila senti ende kule. Until that home is complete, I will not rest until it's complete. Tunataka tujenge shule, tunataka watoto waende shule, tunataka watoto wapate chakula, unajua? Yeah.
Alright, so una uhusiano gani na huyu mama mwenye hii nyumba?
Ni kuna wakati niliitwa show Kibera, ilikuwa inafanywa na kuna ka radio station, a very local radio station inaitwa Pamoja Radio. Waliniita show wakaniambia tunafanya show ya charity, hata hatuna budget, tunataka ukuje upige show hivi nini nini. So mimi nikaenda pale, alafu after show wakasema, nikauliza, by the way children's home iko wapi? Acha niende niione.
Nilipofika pale I was very surprised sababu sikupata, unajua mostly nikienda children's home napata kuna swing, kuna field, kuna mahali watoto wanachezea. Ilikuwa kwa nyumba yake na nyumba ya matope. Na alikuwa anaishi na 40 children at that time, ilikuwa 2011. So after niliona hivi sasa nikapata changamoto sana. I was wondering, what can I do? I don't have this money ya kupeleka pale kila wakati.
Yeah, of course.
Lakini niko na talanta, I have something I can do and there's something I can give back to the community. Sasa ndio maana nikaamua kufanya hivyo.
Alright, so hiyo ni poa sana. Kwa hivyo make sure tafadhali kwamba una access hii album, na labda mafans watakuwa wanajiuliza ni vipi wanaweza ku access hii album yako. Hilo ndio swali ambalo wengi tayari wanajiuliza, how can we get the album?
Yeah.
Unapata ngoma, unapata burudani, alafu zaidi hapo ni kwamba ile pesa ambayo unatoa kuweza kumiliki hii burudani ya Sugar ni kwamba unasaidia watoto wasiojiweza, unasaidia hii children's home kiukweli ambayo ipo katika nyumba ya mtu binafsi. So waeleze jinsi gani wanaweza kupata kazi yako.
So hii album, kama kuna wale wanasikiza kutoka diaspora, hata local unaweza ipata, iko iTunes, iko Spotify na iko Amazon. Lakini kama uko hapa Kenya, unanitumia email na kutumia album.
Okay. Sasa unajua sio kila mmoja ambaye ana uwezo wa kuaccess email, eh?
Email. Yeah.
Kuna mtu ambaye anakusikiza sasa hivi kiukweli hana access na email. Wapo wengi tu.
Yeah.
Wanaweza pata vipi? Wanataka kusaidia, wanataka
Naweza kupa namba ya rununu ambayo unaweza pigia.
Alright.
Yeah.
Kwa hivyo tutafanya hivyo. Sio baadaye tutakuwa tunakupatia hiyo namba.
Tutafanya hivyo.
Usikonde mtu wangu, ni Mambo Mseto round hii hapa ikiwa ni watatu. Baadaye kidogo tutakuwa tunajumuika na msanii mmoja hatari sana kwenye hip hop anajulikana kama Kaploti. Huyu mshikaji kafungwa jela miaka 3. Murder case ndio ilikuwa kesi yenyewe, lakini cha kusikitisha ni kwamba ilikuwa ni mistaken identity. Are you ready for this guy? Najua kwamba atakugusa moyo sana kwa sababu ana story ya kusimulia. But before that, tuko na mwanadada. Naomba leo wewe ndio presenter, unaambie ngoma ambayo ungependa tuisogeze baada ya nukta mbili. Ya dadangu hapa Sugar MC ana albamu yake hivi inaitwa Sweet, yani utamu mtupu uko pale ndani, lakini wewe utamu unaupata alafu unasaidia mtu ambaye hana uwezo, unasaidia watoto ambao hawana uwezo, unajua eh? So naomba uweze kujua jinsi gani unaweza kuipata hii albamu, atakuwa anakueleza. Lakini pia kilichomleta Sugar ni kwamba ana kazi yake mpya hivi ambayo anataka kuitambulisha. Lakini kabla hajasogea kwenye kazi mpya, naomba unifahamishe tu kuhusiana na hiyo album. Naomba hebu nipatie nitazame tena. Kuna wasanii ambao umewahusisha pale ndani kwa haraka haraka.
Yes, kuna Sharama, kuna wimbo wetu Tuko Fresh ambao umecheza hivi. Alafu pia kuna ile On and On tumefanya na Dandora Music. Alafu pia kuna Cha Usiku tumefanya na Alekei ula Ukoo Fulani. Alafu sasa pia kuna Let My People Go ndio nimefanya na wasanii wengi sana, mafemc yani. Kuna Illness pale, kuna Shiko Femi One, kuna Samantha, kuna Baby T. Alafu sasa pia kuna Tumi Molekani ambaye ametoka Afrika Kusini.
Wow.
Tumefanya naye ngoma.
Ulimpataje huyo hapa Mwafrika Kusini?
Ai, hiyo tuseme ilikuwa ni kama baraka. Wakati ule wa Coke Studio, I think ilikuwa Coke Studio 1.
Yeah.
Alikuwa amekuja, alafu alikuwa anatafuta kufanya kazi na FMCs. Ilikuwa project ilikuwa inaitwa African Queens. Sa katika kila nchi alikuwa anaenda, alikuwa anatafuta FMCs wanafanya ngoma pamoja. So last minute mtu akanipigia akaniambia, "Ah, Sugar, uko available? Tumi natafuta FMCs na leo ndo siku ya mwisho ako hapa nchini. So kuja ufanye ngoma."
Okay.
So nikaingia kwenye studio, nikaidrop.
Alright.
Yeah.
Alright. Naona umemshirikisha pia Lon John pale.
Pia Lonjon yuko.
Yaani inapendeza sana.
Yeah.
Jinsi ambavyo unafanya kazi kiukweli mimi inanigusa sana ukizingatia kwamba wewe ni mtoto wa kike ambaye unajituma sana. Najua kwamba zipo changamoto nyingi ambazo watoto wa kike wanapitia.
Ndio.
Zingine zinawafanya baadhi ya wasanii wa kike waache muziki. Kuna wale ambao wanataka kujoin wanasita, wanapiga hatua mbili tatu, wanakutana na changamoto, wanaanguka.
Wanawacha.
Tell me some of the challenges that you've gone through ambazo umezipitia.
Changamoto ni nyingi sana.
Nitajie tatu zile main, kuna zile kubwa.
Tukianzia the main ones, tuseme sasa kuna wakati wa creativity, kuna wakati sasa ni studio time ndio shida, but the biggest one sasa ni kubalance family life na mziki.
Okay.
Tuseme I just became a mother this year. Nina mtoto wa miezi, ana miezi 10 sasa.
Hongera, hongera by the way.
But sasa wakati nilijifungua, wasichana, tuseme wasichana wa kike, watoto wa kike, mostly watoto tunasema, "Let me take a break for 2 years."
Hongera sana.
Mi niliona hakuna haja ya kutake break. Because if I want something, kama nataka kitu, lazima niendee mara mbili zaidi, maradufu. Lazima nifanye kazi maradufu ili niweze kuachieve.
Yeah. Yeah.
So without that, singeweza kudrop hii album.
Unaona?
You really touched me.
Yeah.
Hapo amenigusa mia mia. Unajua eh? Anasema kwamba yani sometimes when you want something, yani you just have to go the extra mile.
Lazima.
Hey, you have to go the extra mile to be extraordinary.
Yeah.
Unajua eh? Hivyo ndo maana ameweza kufanikiwa hapa alipofika. And this is all about believing in herself, believing that she can achieve her dreams. Habari unayo. Sasa unaweza ukafanikisha shughuli nzima kwa sasa hivi kwa kuweza kuimiliki hiyo album. So, kwa haraka haraka ukiambiwa labda ufanye collab na msanii wa kuimba, tukisema msanii ambaye anaimba, nitakupatia mabinti wenzako kwanza.
Kabisa.
Uambiwe ufanye kazi na moja Avril, ufanye kazi na msanii gani mwingine huyu wa kuimba, Nyota Ndogo, sawa, ama Wahu.
Wow. Ay, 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 ay.
Nimejaribu kubalance kidogo kupitisha sehemu mbalimbali tofauti.
Ay, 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 ay.
Mmoja tu tutajie utafanya na Avril.
Avril. Avril.
Kwa nini?
Si, hiyo ni swali gumu sana, lakini okay, naona kama anaendelea kurebrand na naona kama anaendelea kukua katika muziki wake na anaendelea pia kuwa na, ako na image pia ambayo inatamba East Africa, inatamba pia Africa, alafu pia vocals zake ziko sawa, lakini pia ningekuwa na chance ningefanya na wote watatu.
Alright. Haya, umenijibu swali nilivyokuwa nataka.
Yeah.
Haya sasa, ukaambiwa tafuta wa kiume ambaye anachana. Ukapewa Juliani, ukapewa Khaligraph, ukapewa Octo na Rabbit. Nani utamhusisha?
Hey.
Mmoja tu hapo.
Hapo nataka kunianzisha beef.
Sio beef, hili ni swala la collab. Bwana, uko na studio time ya kuingia sasa hivi, chagua mmoja wa haraka.
Sawa. Sawa. Khaligraph.
Khaligraph. Kwa nini Kali?
Kwa sababu Khaligraph ninatambua uwezo wake wa kuchana sana, kwa sababu nilimuona akianza kabla watu wamjue, yani ilikuwa I think 2008 alikuwa kwenye rap battle. Hiyo siku ambayo niliona vile Khaligraph alichana watu, yani I was very impressed kabla watu wajue huyu ni nani huyu Khaligraph.
Aha. Aha.
So yeah.
Alright. Umejibu swali vizuri kwa sababu kila mmoja ana sababu ya kuweza kupenda kitu fulani, sio?
Kweli.
Alright, napenda historia jinsi ambavyo umesimulia kwamba ushamshuhudia akifanya kitu fulani. Na unajua kitu kimoja ni nini? Whatever you do, the first impression you give anybody. Yaani wakati ambapo unapenda ile first impression kwa mtu yote, hiyo ndio impression ambayo anabaki nayo.
Kabisa.
Unajua eh? Wakati unakutana na mtu labda unakwenda kutafuta kazi, siku ya kwanza jinsi ambavyo unaonekana ndio impression ambayo ina matter kama utapata job sometimes. Naweza kujudge mtu kama huyu jamani mtu wa aina fulani, unajua? So make sure that the first impression is always the best. Sawa? Anyway. Yeah. Unajua Tema Methali ndio wimbo. Alafu unajua nini mtu wangu? Nimeondokea kupenda sana yani kuwa fan wa Sugar. Yaani imenigusa tu, yani nimeondokea kuwa fan wake. Nafikiri nimezidisha ule ushabiki sasa eh? Anyway, Sugar, hii hapa ni kazi yako, naomba waambie basi wageni mwage mfano na kusikiliza.
Asante sana kwa kuwa nami, kwa kuwa nasi hapa Radio Citizen, and keep it locked. Yani kazi zinakuja, tunaendelea kutema methali ndani ya Mseto na Willy M Tuva na DJ Flash.
Yeah.
Big up.